Hi guys, how are you my people? I greet you all in the name of God wherever you are according to the time of your location. Yes, this is morning Wednesday, and today is the first vaccine to be given to this broiler. We have sold the previous batch of broiler yesterday, and this is another one. So today wametimiza wiki moja. Leo wametimiza wiki moja, siku ya 7 leo, na hii wanapata chanjo yao ya kwanza ambayo ni ya Newcastle. Siku ya 7 leo, na hapa wanapata chanjo yao ya kwanza ambayo ni Newcastle. Nawapenda sana, karibuni sana kwenye chaneli yangu. Wakati wote tunasemaga asante. Asante sana kwa kusubscribe, asante kwa kutembelea chaneli yetu, lakini asante pia kwa kulike, lakini asante pia kwa kucomment. Tunaona jumbe zenu na tunajitahidi kujibu jumbe zenu. Karibuni sana, darasa linaendelea. Leo ni siku yao ya 7. Hawa broiler tuliwapokea siku ya Jumanne. Niliwahi kusema kwamba ukiwapokea kama leo Jumanne, kuhesabu siku ya kwanza mpaka ya 7, unaanza siku ya Jumatano. Yaani ile siku inayofuata kukaa kwako ndio wanakuwa unahesabu siku yako ya kwanza. Kwa hiyo leo hapa ni siku yetu ya 7, tuliwapokea Jumanne na leo ni Jumatano ya imetimiza wiki. Kwa hiyo tumewapa Newcastle chanjo yetu ya kwanza. Tutamaliza na Gumboro chanjo ya pili, alafu tutaangalia mwenendo wao, tutawapa tena Newcastle chanjo ya tatu. Tutaishia hapo. Hawa broiler hatumalizi chanjo zile zote kwa sababu wao safari yao ni fupi, na hivi banchi iliyopita tayari tumeuza yote jana. Mungu ni mwema. Na sasa tunaendelea na kukazana kwa bidii kuwalisha hawa. Wakati huo tayari nimeagiza wengine 200 ambao nitawapokea wiki ijayo. Nilisema jana hivi, hawa kuku nikiposti watu wengi huwa yani viewers wanakuwaga wachache sana kwenye broiler, lakini I'm telling you viewers, my friends, my people, yani hawa broiler wanaweza kukupa mtaji kwa haraka sana, kwa sababu hawa tunawafuga ndani ya wiki 6 tu, alafu tunawaingiza sokoni. Wiki 6 unawaingiza sokoni, wiki 6 unawaingiza sokoni. Mtaji wako ni 600,000, 550,000 hivi inatosha. Lakini ukija kuwauza wote kwa bei ninayouza mimi huko 10,000 kimoja. Sasa hivi chakula kimepanda sana bei, siwezi kukaa na wabembeleza wateja eti niuze 8,000. Hapana, ninauza 10,000 na kuku wangu inakuwa bidhaa bora. Kwa shilingi 10,000 kwa kuku unapata 1,000,000. Unatoa mtaji, unaagiza wengine, ile 500,000 yako unahifadhi huku. Ukishahifadhi unaagiza tena wengine kwa installment, yani usikae sana. Kama hivi mimi hapa sasa hivi wao wanakuwa, watakapofika wa wiki ijayo au watakuwa wanafunga wiki ya pili. Kwa hiyo watakuwa wanakimbizana hivyo hivyo ili soko lisikatike. Baada ya hapo sasa unaweza ukapata sasa mtaji wa kununua hawa kuku wengine wa makundi makubwa kama broiler au saso. Lakini hawa ndio unaweza ukawafuga kwa muda mfupi sana na ukaanza kuenjoy pesa yao. Jamani, hivi ukiuza 10,000 10,000 umepata 1,000,000, hujalipa ada ya muhula jamani, si umeshalipa wapenzi? Hey, broiler wanaweza wakakupa mtaji. Broiler safari yao ni fupi sana, wanataka tu kuwadekeza. Hawa wanataka kudekezwa kwa sababu hawa ni mabroiler kweli, mateketeke kweli. Lakini kwangu kwa staili ambayo nawafuga mimi, wanachangamka sana na wanakuwa na nguvu na wana struggle kama ambavyo unawaona. Ninawapenda sana, msisahau kusubscribe channel yetu, msisahau kushare, msisahau kucomment na msisahau kulike. Tunawapenda sana na tuna appreciate. Ni nyinyi ndio mmetuweka hapa na mmetufikisha hapa. Tunakaribia subscribers 2,000, tuzidi kuongeza bidii, tuwakaribishe wenzetu. Na wewe kama hujasubscribe basi nakuomba bonyeza hiyo batani nyekundu, alafu gusa hapo kakengele, utakuwa umesha subscribe. Na baada ya hapo kila tunapo upload video yetu wewe unakuwa mtu wa kwanza kuipata. Nawapenda sana, asanteni sana. Ninawapenda kwa sababu watu wana comment nakupenda sana dada, na mimi nawapenda sana. Tena nawapenda sana, nawapenda bila gharama, nawapenda sana. Asanteni sana, msisahau kusubscribe na kushare. This is Testimony Kuku TV, all the way from Tanzania, the house of Tanzanite.
I love you my dear people.